Na tutakuwa tunakuletea mjadala huo hapo kesho. Kwingineko ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ametoa onyo kali kwa baadhi ya viongozi wa kidini ambao wanawapotosha Wakenya kupitia dini potovu. Akiongea hii leo eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, Kindiki amesema kuwa taifa hili halitakubali viongozi wachache wa kidini kusababisha maafa kupitia mafunzo potovu ya dini. Wakati huo waziri ametoa wito kwa Wakenya kuwasilisha maoni yao kuhusu jinsi ya kudhibiti mashirika ya kidini hapa nchini ili kuzuia maafa kama yale ya Shakahola. Haya yanajiri huku shughuli ya kufukua miili ikitarajiwa kurejelewa kesho huko Shakahola.
Tusikubali tena watu waovu kujificha kwa dini kutuumiza kama vile watu wametuumiza pale Shakahola. I therefore want to request the people of Kenya from every part of our country, from every faith and denomination, all people of this country should make a point of contributing their views to the task force that has been established to recommend the legal, policy, administrative and procedural measures that we need to adopt to make sure that never again in our country we have the kind of injury that we got through Mr. Mackenzie and his collaborators. Mimi naomba watu ya dini washirikiane na serikali. Sisi tuko upande wenu, serikali iko upande wa dini. Mtusaidie ndio tugundue wale wanawaharibia sifa yenu. And we are going to expose you and make sure we isolate you and give you the most severe punishment.